Mnyamwezi huyu mtu ananiogopa kwa mavazi, Msukuma huyu. Cheki ninavyomsukuma. Jamani. Kama watu wa kule geti jeusi.
Hata unavaa manguo ya kishamba.
Wewe uniwezi. Isa, mimi uniwezi kwa chochote. Wewe Mungu alikupaga tu ujanja janja haraka haraka kupata mabati. Lakini uniwezi chochote, uniwezi kukuvaa, uniwezi kwa elimu duni ya Isa. Amini hicho kitu.
Bwana eti jamani mimi simwezi. Mimi nakuweza Dotto.
Isa, uliwahi tu elimu duni ya ujanja ujanja kupata mabati haraka. Uniwezi kwa chochote. Angalia kwanza. Niangalie. Yaani hapa mtu anaweza akaja haraka haraka kuonekana wewe ndio dalali na kutuma. Kumbe ndio unamiliki ya mabati. Hujui chochote. Yaani umekutana nazo ghafla. Ongea ukweli wewe.
Bwana, mimi maneno ndo simuwezi, lakini kila kitu Huyu ndo msanii wangu mimi nimemleta mjini.
Oya.
Sasa shida gani?
Oya, amlete nani mjini huko akutana nazo ghafla tu kama wewe mshamba unaoangalia. Kakutana nazo ghafla wewe. Unafahamu kumleta mtu mjini? Mimi si Mzaramo OG mwenye mji wangu. Niangalie.
Bwana, mimi nimemkuta alikuwa na maneno lakini hajui anawafikiaje wa Tanzania.
Hana lolote bwana. Achana naye, endelea kazi zako za masofa bwana. Unataka kujibrand kwa tisi ndio tupo wenyewe. Alafu unaona mimi maisha yangu. Sifichi brand wala siharibu brand. Kwenye mapupu utanikuta, kwenye supu ya 500 utanikuta. Sawa? Kwenye mazungumzo ya Kiswahili utanikuta, mitaani utanikuta. Ndio brand inatakiwa hivyo. Sasa brand unalinga unaonekana Masaki tu, kila siku unaonekana location sijui wapi.
Hivi vya China hivi?
Sijui utajua wewe, nenda naye mshamba umekauka kama unakula pilipili. Kwenda mpambe wa Isa.